Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755 105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
Ni kuyafikia yale matarajiwa, malengo yaliyokusudiwa, wanajati min almarhubi, na pia kuokoka na kile kinachoogopewa au kutishwa au kutisha. Wayakunu biha irthul firdausi, na pia kwa sifa hizo ndio kunapatikana urithi wa pepo ya Firdaus. Wa huwa a'la darajati aljanna, na hiyo ni katika daraja ya juu ya pepo. Kwa sifa hizo ndipo kunapatikana kurithi. Imetumika yarithuna, alladhina yarithuna alfirdaus hum fiha khalidun. Sisi hatuipati pepo eti kwa sababu tumeinunua kwa gharama kubwa ya kheri tunazozifanya, la la, ila matendo yetu ni sababu ya kupata hicho. Kwa hivyo sisi tunarithishwa, hatuna gharama yoyote tuliyofanya sisi kuipata pepo kwa thamani yake hatuna, lakini kwa asbabu ya kheri nyingi ambazo umezifanya basi unarithishwa pepo. Islamu, kidogo nizungumze falsafa ya pepo hapa. Kuna bwana mmoja alijenga msikiti wake, mashallah, kwa gharama kubwa sana. Halafu akataka faida ule msikiti ipatikane, faida ile. Kwa akamtafuta mwalimu kwa sifa nzuri, anafaa kusimamia msikiti ule, kuanzia darsa, hutuba, sala zote, na pia madrasa ikafunguliwa pale, yeye ndio msimamizi mkubwa wa madrasa ile. Huyu bwana ana biashara zake na Allah akampa. Sasa tatizo liko wazo ambalo Waislamu wengi tunalo mpaka leo. Tunalo Waislamu, ili tufanikiwe, kila mmoja anatakiwa anachokifanya ni ibada, ajue kwamba anafanya ni ibada, ima atafanya khairi au atafanya shari, na ile khairi anayofanya ile ili alipwe, basi inataka sharti. Sharti ni ikhlas, ufanye kwa ajili ya Allah subhanahu, tafuta radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini jambo la pili, ili ibada ile isihi, inataka utaratibu, nao ni mutaba. Kwa hivyo huyu bwana akawa anatoa, ni katika ardhi sio kwa hii tuliona tunaishi, ni ardhi ya Kenya. Akawa anatoa fedha kumpa imamu kila mwisho wa mwezi, anampa wastani wa 20,000. 20 kwa pesa ya Kenya hapa anapata ngapi? 20,000 ya Kenya Kwa Tanzania ni ngapi? Tayib, ala kule hali vyote itakavyokuwa. Kwa hivyo yule bwana sijui alipata ushauri wapi au ushawishi, akamwambia naona anapoteza fedha sana nyingi kumpa huyu bwana, kumpa kila mwisho wa mwezi 20,000 anapoteza. Kwa hivyo shekhe yule bwana anayemsaidia yule imamu kwa kazi zake hizo akaambia, bwana, unampa pesa nyingi, unazipoteza pesa nyingi kwa nani? Kwa imamu. Apunguziwe hizo fedha, hizo ni nyingi sana. Yule imamu katika msikiti ule akaambia, bwana, mimi wewe hutaki kuona msikiti huu inafika wakati imamu hayupo, hutaki kuona inafika siku ya Ijumaa khatibu hayupo, hutaki kuona darasa za msikiti zinakosekana, kwa sababu nataka faida ambayo imekusudiwa katika msikiti huu. Kwa hivyo kama hizi ni nyingi, na wakati kuna sehemu unalipa zaidi ya hizo kwa mwezi kumpa mtu kwa sababu tu ya kazi anaifanya, je, kazi hii na kazi hiyo ipi yenye thamani kubwa katika maisha yako na mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Akasema, watu kama nyinyi si watu wa kulipwa. Analipwa, anakulipeni nani? Anakulipeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ambia shekhe, sijaona kwamba ujira utakaonipa utazuia ikhlas. Malipo haizuii ikhlas. Ikhlas si kitu kingine na malipo kitu kingine. Mtu yote sehemu yote anayefanya kazi wamekubaliana na bosi wake, basi atapata malipo pale, lakini malipo yale Muislamu hayamzui kupata akhera, malipo akhera, ila ye mwenyewe tu kwamba atafanya kwa ajili gani. Kinyume chake manake atakosa malipo kwa sababu ya ikhlas, lakini haimzuii muumini popote anapofanya kazi, kama ameajiriwa katika sekta za serikali, ni mwajiriwa au katika binafsi, lakini wamekubaliana, bwana nifanyie hivi na hivi, nataka kitu hivi, nitakulipa kiasi fulani, sawa. Kwa maana nataka umtolee bidhaa ambayo na yeye atafaidika katika maisha yake, na wewe atakupa chako kutokana na muda unaopoteza kuwepo hapo, kwa sababu wewe ni mwanadamu, unahitaji kula, unahitaji kuvaa, pahala pa kulala, lakini pia una majukumu mengine ambayo yanakuhusu, pengine una mke, una watoto. Hayo tunayafanya katika mazingira gani? Kwa hiyo muda wote mimi nipatikane hapa, na wanasema hichi ni kidogo, kwa hiyo upunguze zaidi. Sasa anaambia kama hali ndio hiyo, kuwa tayari kunikosa katika baadhi ya mambo, napatikana yale ambayo yanaweza kupatikana, au kinyume chake basi atafuta mwingine unahisi anaweza, kwa hivyo hajakaa hapa, mimi nitafute njia nyingine ya kufanya. Lugha ikaonekana kwamba huyu imamu kadha wa kadha kadha kadha, kumbe ni hapana. Waislamu nikuulizeni, hivyo sisi Allah tabaraka wa taala katuwekea pepo na katuwekea moto. Katuwekea nini? Pepo, katuwekea moto. Nini mantiki yake? Pongezi ya Allah kwetu sisi kwa kuwa tumeitikia na ulisema, pongezi yake nini? Pepo. Hakuna thamani inayoweza kuifikia pepo. Na yule ambaye amekataa kufuata yale mambo akiyafuata yatampa yeye mwenyewe maisha mazuri duniani na mafanikio makubwa duniani na akhera. Amekataa kuyafanya, akafanya yale yanayoletea maangamivu mwenyewe, basi dunia itaanza kuangamia na akhera itapata nini? Itapata moto. Kwa hii ina symbolize wazi kwamba mwanadamu katika ardhi hii pamoja na kwenda kwetu sote, basi unapotoa kumpa mtu kitu, na wewe unasaidia ili yule afanye hivi vitu kwa ufanisi mkubwa zaidi, kwa sababu hana sababu nyingine yote ya maisha zaidi ya hiyo ambayo wewe umemwandalia kwamba na kufunga hapa, fanya hivi, na kwa sababu una uwezo huu, basi wewe fanya hivi, yatatokezea haya. Tunasahau maisha Mtume alikuwaje? Mtume kaishi vipi? Kazaliwa yatima, lakini dini ya Mungu ameendesha ajiendesha. Nani sponsor wake? Allah. Asbabu ni nani? Allah ndo mwenyewe. Asbabu ni nani? Wanadamu walikuwa wakati ule maswahaba. Abubakar Siddiq amekufa naye, ndio ametoa kiasi kubwa cha mali yake dini ya Allah iweze kwenda mbele, lakini mkewe Bi Khadija ndio amekuwa sponsor mkubwa wa maisha yake. Yeye anakwenda na harakati, lakini kila kitu kipo. Bi Khadija ndio mfanyabiashara mkubwa na uwezo mkubwa katika ile nchi ya Maka. Kwa hiyo anaishi kupitia mazingira kama hayo.
Sasa we leo mnasema maustazi wezi wezi, wajanja, sawa, lakini mmewatazama kwa mazingira yao na nafasi yao. Katika mtu duni kwa leo, mwalimu anasomesha wapi? Chuoni, madrasa. Duni sana. Kasogezi wanafunzi, ukimkuta asubuhi wanafunzi walikuwa na utele, wanafunzi jioni, katoka pale kachoka, anapata nini maskini ya Mungu subhanallah. Madeni mwandama yeye, pakulala hapa jui, kula yake haijui, mashaka, akipata maradhi hajui afanye nini. Haya, sisi tunahitaji maendeleo ya dini yetu, tutapata katika njia kama hiyo eh? Ama mwalimu mwingine asiyekuwa mwalimu wa Qur'ani anathaminiwa, anatazamwa kweli kweli, kwa sababu wanaona pale ndio muhimu. Uislamu, dini hii, kila mtu akiplay part katika nafasi yake akaona thamani, basi hataona tabu. Tunawazawadia watu wa miziki zawadi nyingi sana, lakini hatuoni thamani ya kuzawadia mtu ambaye anajitahidi kwenye Qur'ani, kwamba angalau watu wengine waige na wafanye nini. Hatuoni thamani hiyo. Lakini waliobaki wote tunawathamanisha sana, wanakuwa na thamani kubwa katika maisha haya, wana uwezo mkubwa sana. Sitaki tufike huko, lakini tujenge thamani ya maisha yetu sisi kwenye imani yetu ya Uislamu. Tukiyafanya hayo kweli kweli kama walifanya wenzetu mwanzo, walionesha hilo kweli kweli, walifanikiwa, dini ilikuja juu na watu wakafanikiwa kweli kweli. Leo sisi imekuwaje? Kila aliyekuwa na uwezo kile alitumia nafasi yake na yeye mwenyewe akishughulika, sio anatoa afa na kapeni, anatoa na yumo Bakari, Omari wamefanya kazi hiyo, kina Uthmani ibn Affan, ma dharra Uthman baada al-yawm, ametoa fedha yake kiwango kikubwa sana. Alikuwa ni mfanyabiashara mzuri na uwezo wake mkubwa, lakini hakuacha kutekeleza yale, kuitafuta pepo yake hapa duniani kwa Mola Allah Subhanahu. Wabtaghi fi ma ataka Allahu dar al-akhirah. Kumbe yule imamu ilikuwa amuongezee zaidi ya pale, angalau ifike pahala sasa awe hana shida kubwa kupita kiasi, kwa sababu mazingira tunayafahamu sote. Kumbe akaonekana apunguze zaidi. Sasa mwisho wa siku ule msikiti ukawa unakosa ladha, watu wanasema mbona siku hizi hivyo bwana. Muislamu mtu kuiandaa ile hutuba tu akaja kaitoa kwa hutuba imetolewa, ukidhania kwamba ile hutuba imeandaliwa kwa upesi upesi, na hutuba sasa iliandaliwa, utaiona kwamba hii imeandaliwa. Lazima achekeche, atulie, avute, angalie watu walivyo na nini cha kuzungumza, aanze kufanya mazoezi kabla hajafika pale, afu asogee pale. Wakati huo ni mwalimu wa Qur'ani, wakati huo ni imamu sala tano anasalisha. Haya, niambie ana nafasi gani huyu? Kwa hiyo pepo tutakayepewa na Allah tutarithishwa, asbabu ni matendo yetu, na tunaonyeshwa hivi ndivyo ilivyo kwa wanadamu. Wazungu wamelifahamu hili, ndio maana wanaendelea kweli kweli katika mambo yao haya ya uadui dhidi ya Uislamu, wanaendelea sana na wanakuwa na nguvu sana, kwa sababu wanajua ili waende wafanye nini kwenye kazi yake na jambo lake. Anampa mtu cha kumtosha na anamsimamia na anamfuatilia na anamuongeza hapa ambapo hapana budi kumuongeza ili afikie lengo lake tu basi. Sisi leo kila mtu akijitahidi, kilichobakia mashallah, vizuri kusema mashallah, lakini hakuna ziada nyingine ya mashallah. Kwa hiyo wote sasa hivi vijana wengi wanaokuwa hivi sasa, mwambie anasoma uwe shekhe, anakubali? Anakubali? Soma uwe shekhe, anakubali? Niwe shekhe omba omba. Mimi sitakuwa shekhe, nitakuwa omba omba mimi bana. Kwa hiyo anasoma science, anasoma nini, anataka awe huko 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 ili asiombeombe. Mambo ya sala kwa baba, sitaki ni omba omba, sitaki niwe duni, sitaki nidharauliwe. Kwa hiyo ili asidharauliwe, maana dini aweke pembeni ili heshima ipate, kwa sababu ili apate heshima dini ya Mungu afanye nini? Hii ni mbinu imefanywa na inaendelezwa na sisi tunaifanyia kazi. Waislamu sisi tunaoswali sala tano tunaifanyia kazi. Mwanao akienda chuoni humpi kitu, akienda skuli anavaa vizuri kweli kweli, akienda skuli na fedha juu ilikuwa nzuri, akienda chuoni 100, 200, na wakati mwingine sina nda zako, lakini skuli nampa zaidi ya hiyo. Atapenda wapi mtoto? Kwa hiyo sisi tumekubali vita hii, tufanye nini? Tumekubali na tunaipiga debe. Tulijua hilo. Anasema wa min hadhihi sifat al-khushu fi salah, na miongoni mwa sifa hizi basi ni khushu ndani ya ibada tukufu ya swala. Wal khushu'u, na khushu'i, kama qala ahlul ilmi, kama walivyosema wanawazuoni, huwa sukunul qalbi. Sukunul qalbi, Ni kutokuwa na papatiko moyo, moyo kwa katika hali ya tulivu, sukunul kalbi, moyo kutokuwa na papatiko, watumaninati, na utulivu wake, moyo kupatikana utulivu. Bihaithu yadhharu laka aljawarih, katika hali ambayo hali hiyo sasa itadhihiri kwenye viungo. Utulivu wa moyo ndio unaoleta taswira kwenye viungo vya kawaida. Ai an yakuna alqalbu sakinan mutma'inna, moyo uwe umetulia, uwe hauna papatiko, umetulia vizuri. La yufakir wala yaltafit li shay'in, hafikiri wala hageuki kwenye kitu. La yataalaku bi salati, ambacho hakihusiani baada yake tukufu ya sala. Thumma yadhharu atharu dhalika, kisha inadhihiri athari hiyo, alkhushu'u alqalbi, khushu ya moyo, ala alatrafi, kwenye viungo ncha, bihaithu takhsha alatrafu, katika hali ambao vile viungo au ncha za vidole zinatulia, zinanyenyekea, wala tataharak, wala hatikisiki, ila fima fihi maslahatu sala, ila katika sehemu ambayo ndani yake kuna maslaha ya swala. Kama anatikisika, basi kuna sehemu ambayo kuna maslaha ya swala, mfano kwenda kurukuu, kuinuka, kusujudu, anatikisika, lakini katika sehemu ambayo fi maslahatu sala, kuna maslahi katika upande wa sala. Wa salatu fil aya, sala katika hiyo aya, tashmalu jamia salawati alfardhi, inajumuisha sala zote za fardhi, wanafli, pia na sala za sunna. Fala takhtassu bil farida wala bin nafila, haihusiki kwa faradhi tu wala fala takhtassu bil farida wala bin nafila, haihusishi tu kwenye faradhi na sunna. Lianna salata fi qawlihi, sala katika tamlako fi salatihim mufrad mudaf, ni mufrad mudaf. Neno fi salatihim, neno sala hapa ni mufrad afu mudaf. Sala zao, neno mudaf kwa Kiswahili sala zao wao, vitabu vyao, kalamu zao, hiyo zao zao ndo mudhafu. Kwa hiyo fi salatihim mufradun mudaf, neno swala ni mufrad afu ni mudhafu. I'taqada, i'taqid annaka idha qumta ila salati, itakidi kwamba wewe umesimama katika sala. Fa innama taqumu baina yaday Allahi azza wa jalla, fa ainama taqumu, fa innama taqumu, aka wewe umesimama baina yaday Allahi azza wa jalla, mbele ya Allah azza wa jalla, Allah mtukufu, alladhi ambaye ya'lamu, anatambua kha'inatal a'yuni, anajua ile khiana ya jicho. Allah anaitambua khiana ya jicho. Wewe chukulia umesimama katika sala, fa innama taqumu baina yaday Allahi azza wa jalla, wewe unasimama mbele ya Allah azza wa jalla, mtukufu, mshindi aliyetukuka, mwenye nguvu aliyetukuka, alladhi, Mola ambaye ya'lamu, anatambua kha'inatal a'yuni, anajua khiana ya jicho, wama tukhfi suduri, na anajua kile ambacho kimefichwa na ndani, yani wama tukhfi suduri, anajua kile ambacho vifua vimeficha, anajua khiana jicho anatambua, na anajua kile ambacho kimefichwa na vifua. Huyo ndio mbele yake umesimama. Wa ya'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuka, na anajua kile ambacho nafsi yako inakushawishi. Huyu ndio uliye mbele yake. Ikiwa anajua haya, sasa we unatakiwa weje katika sala ile? Ikiwa anajua ndani ya moyo, anajua khiana jicho ilivyo, khiana jicho, anajua nafsi yako inakufanya nini wewe, anajua Allah tabaraka wa taala hilo, alafu ndiye mbele yake yeye umesimama, unatakiwa weje? Unanyenyekea kwa kiumbe mwanadamu asiyejua hayo. Pengine huyo anayekupitia mbele kaganda kakauka na unaenda kukutii ni adui yako mkubwa, lakini wewe hujui. Sasa unasimama kwa Mola naye kujua hayo yote. Yule mwanadamu ambaye hakujui hivyo unamnyenyekea kweli kweli.
Hakujua hapo nafikiri nini hata mara moja. Lakini Mola anayekujua wewe kila kitu, una unyenyekevu, lakini kwa kile kiumbe damu una unyenyekevu kupita kiasi, itakuwaje? Wa hinaidhin, basi wakati huo hafidh ala an yakuna qalbuka mashghulan bi salatika. Wakati huo sasa hifadhi iwe moyo wako umeshughulishwa na sala yako. Moyo wako uwe mfanya nini? Umeshughulishwa na ibada yako ya sala. Kama anna jismaka mashghul bi salatika, kama ilivyokuwa mwili wako umeshughulishwa na ibada ya sala, basi moyo wako ufanye hivyo, uwe umeshughulishwa na swala tu, sio tena uko ndani ya sala kimoyo na mengi ambayo umeshughulishwa nayo, isiwe hivyo. Waliyakun qalbuka aidan, na pia moyo wako uwe mutajihan ila Allahi, umeelekea kwa Allah tabaraka wa taala. Kama anna jismaka mutajihu, kama ilivyokuwa mwili wako umeelekea ila alqibla, kibla, wa ila aljihati allati amaraka Allahu azza wa jalla, au ule upande ambao Allah amekuamrisha mtukufu ameelekea huko. Amma an yattajiha aljismu ila ma amara Allahu bihi, amma kuelekea mwili katika yale ambayo Allah ametaka, ameamrisha Allah kuelekea huko, bitawaju ilaihi. Walakin alqalbu dhai'u, lakini moyo umepotea kabisa, haupo kabisa hivyo, moyo haujaelekea huko, lakini mwili umeelekea kibla, moyo wako kinyume chake kabisa. Fahadha naqsun kabirun, hii ni kasoro kubwa sana. Fahadha naqsun kabir, na hii ni kasoro kubwa sana. Hatta ina baadhi ulamai yaqul, mpaka wanasema baadhi ya wanazuoni wanasema neno haya, idha ghalaba alwaswas ay alhawajis ala akthari salah fa inaha tabtulu wal amru shadid. Baadhi ya wanazuoni wanasema hivi, idha ghalaba alwaswas, wasiwasi ukiwa ni mkubwa sana, yani alhawajis, yani ile shaka na wasiwasi kwenye sala imekuwa ni kubwa sana kiasi ambacho imetawala kwenye moyo wako, ile khushui inakuwa kwa asilimia kubwa imeondoka. Ala akthari salati, kwenye sala yako yote imekuwa mazingira ni hayo. Wasafainaha tabtulu, hakika hali hiyo inafanya nini? Sala inabatilika. Wasiwasi ukiwa ni mwingi zaidi kwenye swala, mtu anayesali ikawa asilimia kubwa ya sala yake imejawa na wasiwasi, anashughulishwa na wasiwasi, amekosa utulivu wa moyo wake katika sala, basi wanazuoni wengine wanasema hakika sala inabatilika kwa mazingira hayo. Wal amru shadid, jambo ni kubwa zaidi, jambo ni kubwa zaidi, jambo ni hatari zaidi. Idha aqbalta ila sala, unapoelekea kwenye swala wewe sasa, fa'taqid, itakidi kama ulivyoitakidi kwenye shahada, hapa pia itakidi annaka muqbilun ila Allah azza wa jalla, wewe umemwelekea nani? Umeelekea Allah azza wa jalla. Kama unavyosema shahadu an la ilaha illa Allah, umeitakidi kwenye moyo, unadhihirisha kwenye ulimi. Basi na hapa anasema shekhe, idha aqbalta ila sala, utakapoelekea kwenye sala, fa'taqid, basi wewe itakidi kwenye moyo wako, anna, kwamba wewe muqbilun ila Allah azza wa jalla, umeelekea Allah, yuko mbele yako Allah tabaraka wa taala. Wa idha waqafta fi salah, unaposimama kwenye ibada ya swala, fa'taqid, itakidi anna Allah taala qibala wajhika, yuko upande wa uso wako. Laysa fil ardi allati anta fiha, sio katika ardhi ambayo wewe upo, lakini mbele yako. Walakinahu qibala wajhika, lakini yuko mbele ya uso wako. Wa huwa ala arshi azza wa jalla, na hali yako yake katika arshi yake azza wa jalla huko. Wa ma dhaka ala Allah biasiri, na jambo hilo kwa Allah wala si zito wala si gumu, nyepesi kabisa. Wa ma dhaka ala Allah biasiri, jambo hilo kwa Allah wala si zito. Amini na itakidi hivyo. Fa inna Allah laysa kamithlihi shay'un fi jamii sifati, Allah tabaraka wa taala hana mfano wa chochote. Laisa kamithlihi shay'un, hana mfano kwa chochote. Fi jamii sifati, katika sifa zake zote. Fa huwa fawqa arshi, yeye yuko juu ya arshi yake. Wa huwa qibala wajhi almusalli, na yeye akiwa upande wa uso mwenye kuswali. Idha sala, pale anaposwali. Wa hinaidhin, wakati huo, tadkhulu, unaingia katika sala. Wa qalbuka, na moyo wako, mamluun bitadhimi llahi azza wa jalla, umejaa na kumtukuza Allah tabaraka wa taala. Wa mahabbatuhu, na kumpenda yeye Allah tabaraka wa taala. Wa taqarrubu ilayhi, na kujisogeza kwa kwa Allah tabaraka wa taala. Kuna bwana mmoja hata baadhi ya wanazuoni wakamkufurisha, Naizungumza minibabi kuonesha namna gani wenzetu walivyokuwa na ile, manake ibada ina njia tatu. Kuna kitu inaitwa mahaba, rajaa na hofu. Mahaba, rajaa na hofu, hizo madkhal ibada. Hofu na rajaa viwe vitamalaka katika maisha ya mwanadamu, awe na hofu na awe na matarajio. Asiwe na hofu moja kwa moja akawa na matarajio, asiwe na matarajio moja kwa moja akawa na hofu. Lazima balance, awe na hofu na matarajio. Matarajio kwamba mimi endapo nitaondoka hapa duniani nataraji Allah ataniridhia na kuingiza katika pepo yake. Na hofu, mimi mwanadamu naweza nikawa kinyume chake, sivyo ninavyotarajia, kaingia wapi? Motoni. Kwa hiyo Mungu aniepushe na moto. Kwa hiyo awe na hofu kiasi kwamba asijiache, awe makini kwenye kufanya mambo ya kheri, lakini pia awe na matarajio na jitihada ya kufanya kheri awe nayo kubwa. Vitu vyote hivyo vitakuwa vyepesi endapo wewe kile kitu umekipenda, na uweze kukipenda kama hujakijua. Na maisha ya ndoa yakiwa na msingi wa mapenzi yanakuwa na maendeleo mazuri na ustahimilivu mkubwa sana. Hata kama mtafutana mtafanikiwa tu na hamtoweza kumegana kwa sababu kutofautiana. Mtajenga subira kwa sababu mmependana, kuna mapenzi. Penzi likiondoka hamna kitu. Hata kumwabudu Allah, ukiwa Allah utampenda kweli kweli kwa dhati, basi changamoto nyingi zitakuwa nyepesi kwako, uzito wote utakuwa ni mwepesi, kwa sababu mfanye nini? Umependa. Kwa hiyo alisema hivi, ya Rabbi in kuntu a'buduka, kama mimi nakuabudu wewe, rajaan au tamaan min aljanna, kwa sababu tu kuitaka pepo, faharimni, ninyime mimi pepo. Wa in kuntu a'buduka khawfan min an-nar, kama nakuabudu wewe kwa sababu tu ya hofu ya moto moja kwa moja, basi ili tu yani nakuabudu kwa hofu tu hii, basi faadkhilni, niingize mimi. Lakini aabuduka mahabbatan alayka, na kuabudu kwa kupenda wewe. Sasa huyu haya anayezungumza anaondoka kidogo katika utaratibu, na ndio maana baadhi ya wanazuoni wakaona hivyo sio sahihi, japo kwa nia yake nzuri, lakini hivi anavyozungumza sio sahihi. Lakini kinachoonekana hapa, mapenzi makubwa aliyokuwa naye kwa Mola wake ndio alimvuta kufanya haya. Haipaswi mapenzi yako makubwa kwenda kutoka nje ya sheria, lakini kinachoonekana hisia kubwa, mtu anayeabudu kwa mapenzi makubwa anakuwa na raha muda wote, dhiki kwake ni furaha. Kila changamoto ambayo inamuuma kwa ajili ya Mola, basi yeye anajisikia raha. Akiambiwa utafungwa kwa kufungwa au kupigwa au popote kama, kapata mambo kwa ajili ya Allah, basi huwa ni mepesi, akajisikia raha kweli kweli, kwa sababu anaye Allah. Ndio maana mtu kapigwa na mkuki na adui vitani, kwake ni faraja kubwa sana, kwa sababu kampenda zaidi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hisia ya mapenzi kwa mja inamjenga mtu kwamba anachokifanya anakuwa makini kweli kweli, anakuwa na khushui kubwa kweli kweli, hataki kukosea kwa sababu ya kuharibu, hataki kuharibu mapenzi. Wa hinaidhin tadkhulu wa qalbuka mamlu'un bi ta'dhimi llahi, wakati huo unaingia katika ibada tukufu ya sala, hali ya kuwa moyo wako umejaa utukufu, umejaa kumtukuza Allah tabaraka wa taala, wa mahabbatuhu, na kumpenda yeye, wa taqarrubu ilayhi, na kujikurubisha kwake. Wa idha waqafta tusalli, utakaposimama hali ya kuwa unaswali, fa'taqidi, itakidi wewe, annaka, kwamba wewe tunaji Allah azza wa jalla, unanong'ona na Mola wako mtukufu. Kama qala dhalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema hayo mjumbe wa Allah rehma na amani juu yake, inna ahadakum idha qama fi salatihi, hakika mmoja wenu anaposimama kwa ajili ya ibada yake ya sala, fa innahu yunaji rabbahu, yeye huyo ananong'ona na Mola wake Allah. Alhadithi akhrajahu bimanahu al-Bukhari. Yatakallam ma Allahi, anazungumza pamoja na Allah tabaraka wa taala. Waalam, tambua, annaka, ya kwamba wewe, idha qara'ta al-Fatiha, utakaposoma suratul Fatiha, fa innaka tunaji llaha, wewe unanong'ona na Allah subhanahu wa ta'ala, wa tuhawiruhu, na unajibizana naye, unaongea naye, unanong'ona na huko unajibizana naye.
Thabata fi sahihi, imethibiti katika sahihi Bukhari min hadithi Abi Huraira radhiallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala qala Allah ta'ala, amesema Allah mtukufu, hadithi al-Qudusi, qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini, nimeigawa sala yangu baina yangu na baina mja wangu nusu mbili, yani mara mbili. As-salatu hiya qira'atul Fatiha, aswala sala ni hicho kisomo cha suratul Fatiha. Wa utlika alaiha ismu salah, na imeitwa kwa jina hilo ndo ismu ya swala, lianna al-Fatiha ruknun fi salah, kwa sababu suratul Fatiha ni nguzo katika sala. La tasihu salatu illa biha, haisihi swala ila kwa hiyo. Rejea tena, qala Allahu azza wa jalla, amesema Allah mtukufu, qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini, nimeigawa sala baina yangu mimi na baina mja wangu nusu mbili, nusu yake mja, nusu kwa upande wangu mimi. As-salatu hiya qira'atul Fatiha, sala ni kile kisomo cha suratul Fatiha, hapo ndo kwenye kiini cha sala. Wa utlika alaiha ismu sala, na imetamkwa au imeachika au imeelezwa hivyo kwa jina la sala. Al-Fatiha imepewa kwa jina la sala kwa sababu sala maana yake nini? Kilugha maana yake nini? Ni maombi. Kwa hiyo imepewa kwa jina la swala. Al-Fatiha kapewa nini? Swala. Lianna al-Fatiha, kwa sababu al-Fatiha ruknun fi sala, ni nguzo katika sala. La tasihu salatu ila biha, haisihi sala ila kwa suratu al-Fatiha. Fa idha qala al-abdu, atakaposema mja alhamdulillahi rabbil alamin, qala Allahu hamidani abdi, amenisifu mimi mja wangu, amenisifu mimi mja wangu, amenishukuru mimi mja wangu, amenipongeza mimi mja wangu. Anta taqulu alhamdulillahi rabbil alamin, wa unasema alhamdulillahi rabbil alamin, wallahu min fawqi sab'i samawati, Allah akiwa juu ya mbingu saba. Yaqulu, anasema hamidani abdi, amenisifu mimi mja wangu. Fa idha qala, atakaposema arrahmani rrahimi, qala Allahu ta'ala athna alayya abdi. Ukisema maneno haya arrahman arrahim, ukisema alhamdulillahi rabbil alamin, neno hamida na neno shakara ni maneno ambayo yana maana mbili, yana maana moja lakini yanaachana. Kwa kuwa mbele kwa neno athna na neno hamida, basi hamida tutalifasiri kwa maana sio ya kusifu, kwa maana kwamba amenishukuru, kanishukuru mie mja wangu. Na ya arrahman rahim, qala Allah ta'ala athna alayya abdi, amenisifu mimi mja wangu kwa sifa zangu sahihi na stahiki. Wa idha qala, atakaposema maliki yaumidin, mfalme wa siku ya malipo, qala Allah usema majjadani abdi, amenitukuza mimi mja wangu. Majjadani abdi, mja wangu amenitukuza mimi. Wa qala marratan, na atasema, na akasema mara nyingine anasema fawwada ilayya abdi, amenitegemea mimi mja wangu, yani kanitegemea mimi, kategemeza mambo yote kwangu mimi mja wangu. Wali abdi, sorry, fa idha qala, atakaposema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, qala Allah usema hadha baini wa baina abdi, hili ni baina yangu mimi na baina mja wangu. Wali abdi ma saala, na mja wangu atapata alichokiomba na mimi nitampa. Alibadatu lillah, ibada ni kwa ajili ya Allah peke yake. Ibada ni kwa ajili ya Allah peke yake, mtu mwingine asielekezewe ibada. Wal isti'anatu billahi, na kutaka msaada ni kwa Allah peke yake. Lakinaha lilabdi. Wal isti'anatu billahi, na kutaka msaada kwa Allah, lakinaha lilabdi, hiyo ni kwa upande wa mja. Yeye anamtaka msaada Allah, Allah ampe msaada huo. Fa idha qala, atakaposema ihdina sirata almustaqima, niongoze katika njia iliyonyooka, sirata alladhina an'amta alaihim, njia wale ambao umewaneemesha juu yao, Ghairi almaghdubi alaihim wala dhalina, si njia wale ambao wameghadhibikiwa na wale waliokasirikiwa, yani Mayahudi walioghadhibikiwa na waliokasirikiwa, waliokasirikiwa Mayahudi na wale waliopotea ni Manaswara. Mayahudi kwa sababu walijua haki kwa maksudi wakaiacha, Manaswara wamepotezwa kwenye haki wakashindwa kujua, na taksiri ya Manaswara kuto kuisoma vizuri, lakini Mayahudi wamesoma wakatambua kweli wakaacha. Manaswara wao wamekuwa na uvivu wa kusoma wakapotezwa na Mayahudi wakaiacha haki. Kwa hiyo wamepotea kwa sababu ya kutokujua, na wale wajuzi wakaja wakawapoteza. Ama Mayahudi walijua wakaiacha haki, wameghadhibikiwa na Allah kwa kujua haki wakaikataa haki. Kwa hiyo Allah tuepushe na njia ya watu aina hiyo. Qala Allahu, Allah husema hadha liabdi, hii ni kwa ajili ya mja wangu, wali abdi ma saala, na mja wangu atakipata kile ambacho yeye amekiomba. Muislamu, sala yako unaisali, unachokisema unajibiwa. Hadhi ya muhawara, haya ndio majibizano wewe na Mola wako, unasema unajibiwa. Ndio maana ukitaka umsemeshe Allah basi ingia katika sala, na ukitaka Allah akusemeshe wewe soma Qur'an. Allah anakusemesha wewe sasa. Wewe msemeshe Allah, ingia ndani ya ibada tukufu ya sala. Kwa hivyo tukitambua thamani hii katika maisha yetu, basi bila shaka tutakuwa na hali nzuri ya khushu ya kweli katika ibada ya sala. Na sisi tena kauli ya wanazuoni, anasema ikiwa mwanadamu mawazo yatakuwa ni mengi zaidi katika sala, asilimia kubwa yuko katika fikra akiwa ndani ya sala, alwaswas ay alhawajis, anawaza sana, basi sala yake itakuwa imebatilika. Hadha min baadhi ulama wanasema hivyo, sala yake itakuwa imebatilika kwa sababu amekosa nguzo muhimu, naye ni khushu katika ibada yake tukufu ya sala. Na wengine wanakwambia sala yake ipo, lakini ana kasoro kubwa katika sala yake, ana upungufu mkubwa sana katika sala yake. Kwa hiyo bado hatujaingia kuyazungumza yale ambayo yanaziba hizi kasoro, bado yungali anazungumzia khushui katika ibada tukufu ya na vipi mtu anatakiwa awe. Kwa hiyo ametuletea hadithi kama hii kutuonesha kwamba wewe unayesali mara zote ukiwa ndani ya sala, itakidi kwenye moyo wako mbele yako unaye Mola mtukufu anayejua khiana ya jicho, anayejua siri ndani ya moyo wako. Huyo Allah tabaraka wa taala anajua kabla hujapanga utafanya nini, basi ujue kwamba uko mbele yake unatakiwa uweje. Unakuwa mbele ya mwanadamu tu ambaye anajua dhahiri dhahiri, tena anapokutazama unamnyenyekea, unakuwa na hofu kubwa na khushu kubwa sana, na hana chochote kile, lakini unamwacha Mola wako mtukufu. Kwa hiyo ni babi aula, unapokuwa katika ibada tukufu ya sala, uko mbele ya Mola wako, unatakiwa uwe katika hali gani? Ndilo swala la msingi ambalo tunaweza kutoka nalo leo katika darasa yetu ya leo inshallah. Tufike hapa darasa hii katika kitabu chetu hichi. Tutaendelea tena darasa hii wiki ijayo, nadhani itakuwa ni wiki ya mwisho. Tutakuwa na Shabani ndani ya mwisho mwisho, sivyo? Inshallah. Kama kuna swala kuna Naam Sheikh. Ndio. Tayib. Mwalimu, swali lako mawili kwa tunaanza swala la kwanza. Kwa kweli imamu kama anasalisha halafu ikawa ile sura pengine anaikosea kosea sana, na mkosoaji anakosoa naye pia anakosea na wanazidi kukosoana sana, ile haijuzu katika sala, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakati wake amekosea. Kwa hiyo ye mwenyewe anajua imamu lazima ajielewe, lazima ajitambue. Alihisi hapa sina mwendelezo mzuri, akarukuu. Kwa sababu gani? Isikupelekee sunna kuiharibu fardhi. Kusoma ile qiraa ni sunna, lakini fardhi ya sala ni utulivu ndani ya sala, ile sala yenyewe. Sasa ikiwa utaendelea vile ambavyo unaonekana wewe tena huiwezi, ina maana utaiharibu sala ya wako na sala ya wenzio moja kwa moja. Kwa maana hiyo, kama imetuza imamu amekosea, ukamkosoa mara moja, imamu akaonekana kukosea kwa mara ya pili tena akakosolewa kwa mara ya pili, basi imamu mwenyewe ili asiruhusu watu waendelee kukosoa afanye nini? Arukuu. Kwa hiyo wale wanaoelewa Na wanaofahamu hii, basi mara nyingi sana akikosea mara moja akakosolewa, akaenda mbele akakwama tena, yeye mara zote harudi tena, yeye atafanya nini? Atarukuu, kwa sababu anajua nikiendelea nitaendelea kukosolewa, sasa tutashughulisha na watu wengine. Sasa sunna yako isiharibu ibada za watu wengine. Wana pale pale imamu afanye nini? Arukuu, asiendelee vile, kwa sababu watu wazidi kumkosoa, ni atashughulisha watu wengine. Ama swala la msala na mfano wa kama huo, Shekhe, imethibiti hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipewa zawadi fulani na jamaa kutoka huko Yaman. Ile zawadi ilikuwa ni guo ambalo linaonekana kuwa na marangi marangi sana, vutia sana. Beisha kwa pambo lake kaliweka. Sasa Mtume anaposwali akasema, ya Aisha, amitu anni hadhihi alkirama, niondoshe mimi hii, hayaachi kunishusha mimi katika ibada yangu ya sala. Sasa wengi kwa kuifahamu hadithi hii, misikiti yetu inaiona maeneo ya mbele ambayo watu wameelekea, basi mara nyingi sana hawapendi kuweka yale mamichoro michoro yale, hata kama tunaandika maneno ya Rahmani kitu kadha kadha kuweka mbele, basi pia ile mtu akitazama, ikiwa Mtume kasema hivyo, manake anasema kwa niaba nani? Kwa niaba sisi viumbe ambao yeye Mtume wa Allah maasumu, sawa, lakini anazungumza lile kama direction kwa sisi binadamu, usijiangalie wewe kama wewe, lakini kikawaida mwanadamu unapoona kitu pale inaanza shetani yako kuchezea, hebu soma kidogo pale. Sasa ile kusoma soma ile inakutoka katika nini? Katika sala. Kwa hiyo ikaonekana wazi kwamba hii katika sala inashughulisha. Kwa hiyo ni karaha isiwepo katika maeneo ya mbele. Kwa maana kuna msikiti mashallah, na msikiti unaona sioni na mazingira kama hayo, lakini baadhi msikiti mwingine ukiingia mbele huko, shehe itabidi tena shehe ukasema tena kapeka jicho huko, umekwisha. Maana itabidi usome sasa, useme sasa utashughulisha ile mazingira. Sasa kwa mazingira hayo hata misala watu wanasema kutokana na mazingira isionekana nakshi nyingi sana kupita kiasi, basi nafanya inashusha kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Nadhani utakuwa umenifahamu kiasi fulani. Shekhe, swala lako, swala kweli ni kwa kusahau au kulala. Kwa hiyo ikitokezea umeacha sala kwa makusudi wewe mwenyewe, hii haina sababu ya kulipika, haina njia ya kulipika. Hatujaona sehemu ya kadhaa kwamba uilipe sala hii. Sawa eh? Wanazuoni na fatwa tu wanazungumza. Shekhe, leta istighfari kwa wingi, toa sadaka kwa wingi sana, asa Allah akakufanyia pesa. Lakini kwamba uilipe ile ikalipika, hailipiki ikiwa umeacha kwa makusudi. Ama kama umeacha kwa kusahau au kulala, muda ule utakaokumbuka ndo swala yenyewe. Wewe sali muda ule ule na ndio itakubalika. Kwa sababu gani? Ulikuwa umesahau au umelala. La, inapita hiyo sala unaiona kama kusudi, afu huisali, inakuwa ni mtihani mkubwa. Sawa shekhe? Kwa hiyo tuchunge ibada zetu za sala inshallah. Sifa za muumini anahifadhi sala.
Sasa shehe, ushasahau, ulikuwa umelala, una adhana ya alasiri ndio inakuamsha. Sasa unafika msikitini watu wanakimu, nitangulize hivi kwanza, hii ya nyuma au ni
Tulisema ikiwa mfano wa dhuhuri au kusali umelala ukashtuka alasiri ukaja msikitini, sali jamaa ya alasiri na wenzako, afu tusali sala ya dhuhuri. Hadha qaulu ulama. Sawa eh? Tayeb, tufike hapo inshallah. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika, wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo.
0673 035288
au 0774635762.
Au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.